Mapafu ya mbwa. Mapafu ya mbwa ndio huyo anaingia. Oyo! Oyo! Ah. Aga. Ah. Ah. Eh bwana. Pa. Oh, moto umewaka. Fujo za mfaume mapafu ya mbwa. Ah! Ai bwana. Fujo hiyo. Haki ya Mungu. Imewaka huko. Oye oye. Yaani hao jamaa.
Mfaume anakuja kupima uzito hivi sasa, sio mwingine bali ni Mfaume.
Dar es Salaam fresh ni sisi. Maisha na kula fresh life is sweet. Nothing is free. Jali kama pesa sati. Potea season taya ndani ndani. Kombo Somalia wema nipate ramani anti samahani. Nilikuwa nauliza njia naenda kanisani. Nakutana na Shabani na mjua. Namsalimia Shebi Shebi anasuasua. Sure. Wanakwenda kama Pastor Joshua. Angalia bodi ya gari gari kumbe kitu kubwa muli kwa kila shari unaambiwa kuna kupari bado bonge mkubali na kuna habari kama watu kama watu kama watu.
Yes, anamuona Mfaume. Mfaume anakuja kwenye ulingo, lakini utaratibu ni ule ule, ni Mfaume peke yake anapanda hapa pamoja na kocha wake tu, ndio watu wawili wanaoruhusiwa kupanda hapa juu. Akishapanda atakwenda kupanda kwenye mzani na kupima uzito wake.
Jamaa na upepo.
Tuwe watulivu kidogo, championi wetu Mfaume atarudi tu chini na nyinyi vizuri kuendelea baadaye kidogo.
Oya. Manzese.
Kwa sasa lazima apande na kocha wake tu aje hapa apime uzito. Naona kaja kazi kazi, hatari sana. Tuko vizuri. Naona bwana. Ukimwona unaweza kusema umeona Jay-Z hivi anapiga dili. Jay-Z utapigwa ngumi hapa mpaka ukae. Hatari sana. Asante sana. Tuko vizuri, kwa hiyo tuweze kufuata utaratibu na tuweze kupima uzito hivi sasa. Kama ilivyokuwa ada, anachojoa kwanza zile raba zake vizuri kabisa. Afu hivi mfahamu wewe unakuwa kama stylist nini? Maana ukipiga brown brown, ukipiga black black, huyu nani huyu ana auto just fit tena. Hatari sana, anaweka kofia yake vizuri pembeni pale. Hatari. Tunamleta tena mpinzani wake. Nkululeko Mlongo anamwambia yuko njiani anakuja mpinzani wake na ndege. Hatari. Hatari, bondia muda wote. Ukiambia tunapanda kwenye mzani uko tayari unapanda. Sio mambo ya kusumbuana sumbuana hapa. Na cheki uzito pale. Mr. Mlundwa kilo 68.
Kilo 68.
Safi kabisa. Kilo 68. Mpinzani wake nimeambiwa kidogo amechelewa kuweza kufika hapa, lakini atakapofika tu atapima uzito. Lakini labda Mlundwa uelezee vizuri hilo.
Lakini yeye kwa uzito aliopima mkataba wake wa kilo 69, pambano kwa upande wake halina tatizo, kwa sababu iko kwenye limit ya uzito aliotakiwa.
Asante sana Mfaume. Kidogo ndugu yangu, njoo mbele hapa kwanza, ushikwe mkono na promota kuonyesha kwamba utaratibu wa kupima uzito uliufanya vizuri. Ulipima uzito vizuri na mambo yote yakawa sawa sawia. Hii pambano lipo picha safi kabisa. Mimi nakuja upande huku lakini siji kwa ajili ya kupigana naye hata siku moja. Nimekuja tuongee tu. Asante sana, picha nzuri hiyo. Safi. Mfaume kidogo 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 kidogo, baba hujaenda chini. Nimeambiwa mpinzani wako mpaka sasa bado yuko kwenye mawingu anatafuta mtaa wa kushukia. Wewe hili unaliongeleaje?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ile.
Tumekaa kambi takriban muda mrefu sana. Mimi huwaga sipendi kutema sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Kuhusu mpinzani wangu, hizi changamoto za kuhusu usafiri, mimi nafikiri mapromota na waandaaji PAF pamoja na wadhamini wetu wakubwa Azam watalisimamia.
Mpinzani wangu atafika kwa wakati na sheria inaruhusu. Mpinzani asipofika itabidi afike. Kocha wangu yupo atakagua kilo zake. Kesho kama kawaida Mlimani City mapema. Mimi siongei sana, nimejiandaa kwa ajili ya kazi.
Uongei sana, umejiandaa kwa ajili ya kazi, lakini kitu kimoja nilichogundua kwamba umekuja hapa ukiwa na watu wengi sana, ina maana hawa ni supporters wako. Unawaambiaje hawa waliokuja na wewe kwa mamia na mamia na wale wanaokutizama kupitia Azam TV?
Mimi kwanza naweza nikasema sio tu mashabiki zangu bali hawa ni ndugu zangu. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuongezeka wanazidi kuongezeka.
Ndio.
Alafu niwaambie tu kitu kimoja kwamba waliokuja hapa kila mmoja ana tiketi yake. Au vipi bwana? Kwa hiyo naamini kesho Mlimani City mapema. Viva Tanzania, viva Mfaume Mfaume, viva Nakosi, viva Pafu, Azam TV tunashukuru sana kwa support yenu. Kesho mapema sana Mlimani City. Asanteni.
Oyo, asante sana, imeisha hiyo. Hatuna lingine la kuongea hapo zaidi hayo. Yaani wana wanakupenda, wanakufuata kila kona, inakuwa ni hatari sana. Tunasonga mbele sasa, tunaenda katika ile main bout, ambapo bout hii inawakutanisha mabondia wawili. Upande wa huku ni Selemani Kidunda na upande wa kule ni Eric Kapia. Sasa kwenye stage namleta kwenu Selemani Kidunda. Tiketi pia zipo kwenye gari nyuma pale, ukitaka tiketi unapata na ofa nzuri kabisa. Kwa cha msingi kanunue tiketi yako pale sasa hivi upate tiketi ya ofa. Wakati huo anaondoka ndugu yangu hapa kwenda kupima Selemani Kidunda.
Selemani Kidunda twakusubiri, Selemani Kidunda.
Selemani Kidunda kwenye stage akiwa na Epic Eric Kapia.
Tunaomba mpishe ngome ya kwenda.